Hamjambo wa ndugu, naomba nizungumzie kuhusu mzigo mnaona hapa, hichi kitu hichi, ili shirika hili. Huu ni mzigo ambao natoka kuuchukua kwa ajili ya wateja wetu ambao wanakuwa na mahitaji ya vitu kama hivyo, wamama wajawazito. Ya tunafanya kazi na mashirika mengine. Sasa lengo langu la kufanya video hii ni kutaka kuonyesha ni jinsi gani wenzetu wazungu wanajua jinsi ya kucreate ajira, kutengeneza ajira. Najua sisi wa Afrika ni watu ambao tunaongoza kwa kuzaa huku Ulaya, lakini tunashindwa kutengeneza vitu kama hivi. Hili ni shirika ambalo linawasaidia wamama wajawazito. Shirika hili liko pro-life, ina maana ni shirika ambalo linapinga mambo ya utoaji mimba. Kwa hiyo wanakuwa hapo kusaidia wamama wajawazito na watoto wale wenye uhitaji. Wanawasaidia diapers, wanawasaidia formula na nguo za watoto na viatu kwa wakati wa emergency kwa wale wenye uhitaji. So ningetaka nizungumzie kuhusu shirika hili limetengenezwa, ni shirika ambalo limetengenezwa na kanisa, na sisi pia tunaongoza kwa kuwa na makanisa huku Ulaya sehemu mbalimbali. Tuna makanisa mengi, lakini unakuta makanisa yetu hayana miradi yoyote ya maendeleo, isipokuwa tu ni kwenda kusali, kuimba, kuomba, basi tunatoka. Lakini makanisa wenzetu wazungu yanakuwa na miradi ya maendeleo, miradi ya kusaidia jamii. Kwa nini sisi tusiweze na sisi makanisa yetu kutengeneza vitu kama hivi? Unakuta hata watoto wetu hawana sehemu za kubaki, hatuna madaycare, lakini unakuta makanisa yana madaycare. Kwa nini na makanisa yetu tusiwe na daycare zetu za sisi Waswahili, watu wa kutoka nchi za Afrika tunaozungumza Kiswahili, tunaozungumza Kirundi, Kinyarwanda, sijue Kikenya, kinini? Yote hiyo ni kwa sababu hatuna umoja. Tuna umoja kwa baadhi ya vitu. Unakuta tunafanya sherehe, tunamfanyia mtu mmoja baby shower, tunaweza tukampa hata boksi 50. Sijakataa, naomba msinielewe vibaya, maana kuna watu wao ni kuchukua kitu kidogo kwenye video ya mtu wanaweka negative, hawataona kwamba lengo la mtu huyu kufanya video hii ni kwa ajili ya kuhamasisha, ni kwa nia nzuri, lakini wanachukua tu kwa kipengele kadogo tu wanayakuza, inakuwa mazito, inakuwa roho mbaya, inakuwa sijue ni nini. Sisi tunaweza na sisi kufanya vitu kama hivi, tukawa tunagawia watu wetu misaada kama hii, na tutakuwa tumejipatia kwanza ajira na tena tunasaidia jamii yetu. Tusiwe tu tunatengeneza tu makanisa ya kwenda kusali na kuomba na kuimba na kurudi. Tutengeneze mashirika kama haya, tutengeneze madaycare. Watu wetu wanashindwa kutumika kazi kwa ajili watoto hawana sehemu ya kubaki, lakini tukitengeneza madaycare, tukitengeneza mashirika kama haya, misaada tutaipata, serikali itatusapoti, watu mbalimbali watatusapoti, maana hawa pesa hizi hazitoki mfukoni mwao, ni misaada kutoka kwa watu mbalimbali. Wanatoa misaada ya pesa, wanatoa misaada ya vifaa, ya nguo, vitu mbalimbali, vitu kama hivyo. Asante.